Mtazamaji wa kipindi cha Redeemers Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emanuel Simiyu Muchuta. Naamini kipindi hiki na kupata salama popote unapotazama siku ya leo. Niwashukuru wote wadau wangu, mapartners wangu kwa kuendelea kusimama pamoja nami kuniwezesha kuwafikishia watazamaji wetu vipindi vyetu vya Redeemers Hour. Naamini siku ya leo Mungu ana jambo kwa ajili yako. Niwashukuru wote ambao wameendelea kutuma shuhuda zao na pia kutoa shukrani zao kwa kubarikiwa na vipindi vyetu. Naamini ni zamu yako ya kubarikiwa leo katika jina la Yesu. Mungu ametuandalia kitu kizuri siku ya leo. Naamini muujiza wako unaandaliwa leo katika jina la Yesu Kristo. Tuombe na tutaenda moja kwa moja kwa neno la siku ya leo. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru sana kwa kuwa wewe ni Bwana, wewe ni Mungu mwenye uweza na nguvu zote. Ninakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu. Ninakushukuru kwa matendo yako ya ajabu kupitia vipindi hivi vya Redeemers Hour. Kwa wokovu wa nafsi, Baba, tunakushukuru kwa uponyaji na ukombozi wa watu wako. Hata siku ya leo tunakushukuru, maana utawagusa wengi na kuwabariki katika jina la Yesu. Amen. Na ndugu mtazamaji, leo nitakuwa nikizungumzia kufuta matamko mabaya juu ya maisha yako. Kufuta matamko mabaya juu ya maisha yako. Jina la Bwana libarikiwe. Naamini neno hili linakwenda kukubariki na kuleta kufunguliwa na uponyaji katika maisha ya watu wengi. Tunapozungumzia matamko, tunazungumzia maneno ambayo yametamkwa katika maisha yako. Nianze kwa kusema ya kwamba maneno yana nguvu. Maneno yana nguvu ya kujenga. Maneno yana nguvu ya kubomoa. Tujue ya kwamba ulimwengu huu na vyote tunavyoviona na hata visivyoonekana viliumbwa kwa neno la Mungu. Hakuna kitu tunachokiona leo duniani ambacho hakikutokana na neno la Mungu. Katika Yohana sura ya kwanza ule mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, akimzungumzia neno, wala pasipo yeye neno hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nataka ujue kama Mungu alivyolitumia neno kuumba dunia, na huyu Mungu katika sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 26, 7 na 8 anasema Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, watawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambacho juu ya nchi. Mstari wa 27 anasema Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, na kwa mfano wa Mungu aliumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Na maana kwamba mtu wa Mungu, Mungu alimuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake. Kama vile yeye anavyoumba vitu kwa neno, vivyo hivyo mwanadamu ana uwezo huo huo wa kuumba vitu kwa kinywa chake. Leo ninavyoongea, maisha ya watu wengi yametengenezwa na pia kuharibiwa kwa neno. Na unakumbuka katika kitabu cha Mwanzo, Mungu alipomuumba mwanadamu katika hiyo mstari wa 28, maandiko anasema Mungu akawabarikia na Mungu akawaambia zaeni. Ninakumbuka hili neno, mama mmoja wa wakufunzi wangu. Mama huyu alizaliwa akawa binti, na akiwa binti akaondolewa kizazi. Baada ya kizazi kuondolewa, wakati wake ama majira ya kuolewa yakafika, na wakati anachumbiwa akamwambia mume wake mtarajiwa hana kizazi, maana kilitolewa kwa sababu ya shida aliyokuwa nayo. Na unisikilize kwa makini. Baada ya kile kizazi kuondolewa, nao akasema huenda hatawahi kuwa na mtoto. Lakini mume wake alikuwa na imani ya kwamba pamoja na yote Mungu bado anatenda miujiza. Nakumbuka kwenye ushuhuda wake Akasema nitakuoa, wakafanya mchakato na kisha ndoa ikafungwa. Baada ya miaka kadhaa, na huyu mama alikuwa ibadani anasikiliza neno la Bwana kama unavyonisikiliza. Hili neno likasomwa, akasoma mchungaji, Mungu akawabarikia, akasema zaeni.
Anasema huyu mama, hili neno lilikuwa kana kwamba siku ile aliyokuwa akiomba Mungu likamwingia, zaeni. Akaona hili neno likiingia ndani yake wadudu, mimea na kuwawezesha kuzaa. Akasema kama Mungu alisema zaeni, haijalishi kilichotokea kule nyuma, bado nina uwezo wa kuzaa. Ninavyoongea, huyo mama aliyenyofolewa kizazi kwa sababu ya shida, leo ana watoto watatu kwa njia ya ajabu. Kwa nini? Maneno yanaumba. Leo ninazungumzia kuondoa matamko mabaya katika maisha yako. Maneno yana nguvu ya kuharibu na kutengeneza. Hata katika ulimwengu wa uchawi, nataka ujue mchawi hawezi kuharibu maisha ya mtu yoyote pasipo kutumia matamko. Matamko yamekuwa sababu ya hatima ya watu wengi kuharibiwa. Leo kuna mtu unanitazama, maisha yako yameharibiwa kwa sababu ya matamko yaliyotamkwa juu ya maisha yako. Ninakuombea leo kwa siri ya neno hili, kila tamko lilowekwa juu ya maisha yako likaharibu maisha yako, ninatamka uponyaji na ukombozi leo katika jina la Yesu. Ndugu mtazamaji, nataka ujue maneno yana uwezo wa kuwasilisha roho. Soma katika Yohana sura ya 6 ule mstari wa 68. Petro akajibu akasema, Bwana, tuende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Kwa maneno mengine, neno la Mungu lina uwezo wa kuwasilisha uzima. Mahali pengine akasema, maneno ninayowaambia ni roho na tena ni uzima. Nataka ujue kwamba maneno yana uwezo wa kuwasilisha uzima. Maneno yana uwezo wa kuwasilisha roho. Ina maana ya kwamba adui akitaka kupitisha chochote katika maisha yako anatumia teknolojia ya maneno. Maana maneno ni kisafirishaji. Maneno yana uwezo wa kusafirisha roho. Kuna watu leo wametupiwa roho ya umaskini, wametupiwa roho ya madeni, wametupiwa roho ya chuma ulete kwa maneno. Ninakutamkia leo neno la Bwana, kila kilichoingizwa katika maisha yako kwa njia ya maneno, kwa neno la Bwana ninayafuta leo katika jina la Yesu Kristo. Katika Yeremia 18 ule mstari wa 18, hapo ndipo aliposema, njooni na tufanye shauri juu ya Yeremia, maana sheria haitampotea kuhani, wala sheria shauri halitampotea mwenye haki. Anasema wala maneno hayatampotea nabii. Sikiliza mstari unavyomaliza. Anasema njooni tumpige kwa ndimi zetu, wala tusiangalie maneno yake yote. Anasema tumpige kwa ndimi zetu. Ninaongea na mtu ambaye uchumi wako umepigwa kwa ndimi ya mtu fulani. Ninaongea na mtu leo, ndoa yako imepigwa kwa ndimi za mtu fulani. Ninaongea leo, future yako, hatima yako imepigwa kwa ndimi ya mtu fulani. Ninaongea na wewe na umewahi kusoma, lakini mtu alikutamkia usome na tuone hiyo elimu itakufikisha wapi. Yaani umepigwa kwa ndimi ya mtu. Ninakuombea leo, kila ndimi iliyokupigwa, kila mapigo ya ndimi, kila walichotumia kuyapiga maisha yako kwa matamko, ninakutamkia leo ukombozi katika jina la Yesu. Na maana kwa ndimi ama kwa maneno, mtu ana uwezo wa kuyapiga maisha yako. Zaburi 140 mstari wa 3, Biblia inatuambia hivi, wamenoa ndimi zao kama nyoka. Anasema sumu ya fira i chini ya midomo yao. Kwa maneno mengine, kwa mdomo mtu ana uwezo wa kumwingizia mtu sumu. Kuna maneno yametamkwa na yakaharibu ndoa yako. Kuna maneno yametamkwa na yameleta magonjwa katika maisha yako. Yaani kwa maneno mtu ana uwezo wa kuingiza sumu, sumu inaua. Ana uwezo wa kuachilia vitu vya kufisha katika maisha yako. Ninakuombea leo, muathirika wa sumu ya maneno, pokea ukombozi katika jina la Yesu.
Naongea na wewe ndugu yangu, ulikuwa juu sana katika maisha, lakini ni kana kwamba umeanza kushuka chini kila eneo la maisha yako. Ninakuombea leo ile sumu iliyoachiliwa katika maisha yako kuyashusha chini, ninakuombea leo kwa neno la Bwana, Bwana kupandishe tena katika jina la Yesu Kristo. Maneno yana uwezo wa kuachilia sumu katika maisha ya mtu. Ndio maana ninaamini leo ni muhimu kabisa kuondoa haya matamko mabaya yanayoathiri maisha yako ili yaweze kwenda mbele katika jina la Yesu Kristo. Ayubu 19 ule mstari wa pili, maandiko yanasema hivi: je, mtanichukiza nafsi yangu hata lini na kunivunja vunja kwa maneno? Maneno yana uwezo wa kuvunja vunja maisha ya mtu. Ndio maana ninaamini kuna mtu anatazama ya uchumi wako umevunjwa vunjwa kwa maneno. Leo umejaribu kufanya kitu, lakini kila unapofanya kuna mtu anatamka na kinaharibiwa kwa maneno. Hata katika kitabu hicho cha Yeremia tukaambiwa katika Yeremia 23 ule mstari wa 29 akasema, je, neno langu si kama moto, asema Bwana, na kama nyundo inayovunja vunja mawe vipande vipande. Nao nisikilize, kama umetumia maneno kukuvunja vunja, leo ninaliinua neno la Bwana kuharibu kila maneno waliokuachilia ili kuvunja vunja maisha yako katika jina la Yesu. Leo kwa neno la Bwana tunaweza kufuta, tunaweza kuondoa maneno yaliyotamkwa juu yako. Kila unapojaribu kufanya kitu kinaharibiwa. Ninakuombea leo katika jina la Yesu, hayo maneno yafutike leo katika jina la Yesu. Ayubu 12:20, Biblia nasema huondoa matamko ya wale walioaminiwa na kuondoa fahamu za wazee. Nimekuja kutangaza leo kila matamko yaliyotamkwa katika maisha yako ili kuyaharibu, leo tunaondoa hayo matamko. Matamko yanaweza kuondolewa na hiyo roho ikaondolewa. Matamko yanaweza kuondolewa na hiyo sumu ikaondolewa. Matamko yanaweza kuondolewa na hiyo laana ikaondolewa. Maana maneno yana uwezo wa kuwasilisha baraka na maneno pia yana uwezo wa kuwasilisha laana. Kama yule mama alivyolipokea neno akawabarikia, akasema zaeni, na lile neno likamwezesha yeye kuzaa. Nimekuja kumtamkia wewe mtazamaji wangu, kila kilichoharibiwa na maneno ya laana katika maisha yako ninakiondoa leo katika jina la Yesu. Labda ulitamkiwa hautawahi kuzaa, ninakutamkia leo utakwenda kuzaa watoto mapacha. Labda ulitamkiwa hautawahi kupata kazi, ninakutamkia leo unakwenda kupata kazi, kazi ya heshima katika jina la Yesu. Katika kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 anasema kila silaha itakayofanyika juu yako, anasema haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako, anasema utahukumu kwa mkosa. Ni wajibu wako wewe mtu wa Mungu kuhukumu kila ulimi. Wewe uliokoka una mamlaka kutoka kwa Mungu kuhukumu kila ulimi ambao unayatesa maisha yako. Nimekuja kutangaza leo kila maneno ambayo yameachiliwa juu yako na ulimi wa mtu yeyote asiyekupenda na yanakutesa leo, yakakuachilie katika jina la Yesu. Ninakuombea, unateswa na magonjwa, na haya magonjwa sio ya kawaida. Kuna mtu ametamka, kuna mtu amekulaani na magonjwa. Leo ninasimama kama mjumbe wa Bwana na ninakutangazia leo katika jina la Yesu, hiyo silaha ya maneno iondolewe juu yako katika jina la Yesu. Ni namna gani tunayafuta haya maneno? Ni namna gani tunayaondoa haya matamko? Cha kwanza, matamko yanaondolewa kwa neno la Bwana. Neno kwa neno. Neno la Bwana ni moja ya fimbo ya kuondoa matamko mabaya, kama vile kitabu kinatuambia katika Kutoka sura ya 7 ule mstari wa 12, baada ya waganga wa Farao kubwaka chini fimbo zao, Kwa sababu Musa aliweka chini. Anasema wakabwaga chini kila mtu fimbo yake. Anasema nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikameza fimbo zao. Yaani ni fimbo kwa fimbo, maneno kwa maneno. Kama ulitamkiwa neno, unahitaji neno la Bwana likaliondoe lile neno. Ndio maana ninajua leo kuna watu wanafunguliwa kwa neno hili katika jina la Yesu. Kama ulitamkiwa magonjwa, kwa neno la Bwana ninakuondolea hayo magonjwa. Kama ulitamkiwa kudumaa katika maisha, leo ninatamka maisha yako yanasonga mbele. Kama ulitamkiwa hautawahi kupandishwa cheo, ninakuombea leo katika jina lipitalo majina yote, Mungu anakupandisha cheo na hautashushwa chini tena katika jina la Yesu. Neno la Mungu lina uwezo wa kuondoa matamko. Kama fimbo ya Musa ilivyomeza fimbo za waganga, vivyo hivyo neno la Bwana lina uwezo wa kuondoa matamko yaliyotamkwa na maadui katika jina la Yesu. Namba 2, matamko yanaondolewa kwa damu ya Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Katika Ufunuo sura ya 12 ule mstari wa 11 anasema hivi, wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Neno la Mungu lina uwezo wa kuondoa matamko na damu ya Yesu ina uwezo wa kuyafuta yale matamko. Ninakuombea ndugu mtazamaji, kila matamko uliyonenewa, labda ulinenewa na shangazi akakulaani, labda ulinenewa na mzazi na mzazi hayupo leo, nimekuja kukuombea leo, hayo laana, hayo matamko yanayokutesa kwa damu ya Yesu yaondolewe juu yako. Wewe uliotamkiwa na yale matamko yanaendesha maisha yako kinyume na matakwa yako, kinyume na yale unayotamani, leo kwa neno hili ninakutamkia kwa damu ya Yesu hayo matamko yaondolewe katika jina la Yesu. Na mwisho kabisa, matamko yanaondolewa na mtumishi wa Bwana aliyetiwa mafuta. Ninaamini siku ya leo Bwana amenitia mafuta kuondoa hayo matamko juu ya maisha yako. Ukisoma katika Biblia utagundua ya kwamba Mungu aliwatumia watumishi wa Bwana kuondoa matamko katika maisha ya wengi. Na wakati mmoja, wakati Ruben alimkosea baba yake, akapanda kwenye kitanda cha baba yake. Maandiko yanasema baba yake kabla hajafa akawaita wanaye, na mtu wa kwanza aliyemlaani ni Ruben kwa sababu alikipanda kitanda cha baba yake, katika kitabu cha Mwanzo 49. Lakini tunasoma katika Kumbukumbu la Torati 38, baada ya Ruben kuwa ameteswa na laana ya baba kwa muda mrefu na baba amekufa, mtumishi wa Bwana Musa akainuka akasimama na neno la Bwana na akatamka baraka. Baada ya kumlaani tena, akaondoa hiyo laana aliyoachiliwa na baba yake. Wakati mmoja Joshua akasimama akaulaani mji wa Jericho, akasema yeyote atakayeweka jiwe kwenye msingi wa ukuta atafiwa na mzaliwa wa kwanza, atakapoweka mlango atafiwa na mzaliwa wa mwisho. Lakini nisikilize mtu wa Mungu, mtumishi wa Mungu Elisha akasimama akatamkia ule mji wa Jericho na ukapona. Matamko yanaweza kuondolewa na watumishi wa Bwana. Ndio maana ninaamini leo wewe unayeteseka na mateso yanatokana na matamko, ni muhimu mpate mtumishi wa Bwana aliyepakwa mafuta akayaondoe hayo matamko. Kama umejaribu na neno na ukajaribu kwa damu ya Yesu, lakini mambo hayaendi vizuri, ni muhimu tafute mtu wa Mungu aliyetiwa mafuta akutamkie na kuondoa hayo matamko juu ya maisha yako. Ninakuombea leo katika jina lipitalo majina yote, ukidiriki kuamini leo, wewe uliyeteswa na maneno ya watu waliokuchukia, labda ulimuumiza mtu, labda ulimtendea mtu kitu na akakutamkia. Nakumbuka napomaliza hapa, ndugu mmoja ambaye alikuwa ameteswa kwa muda mrefu bila kupata mtoto akanijia siku moja akiwa na mke wake, akiwa na machozi kwa sababu ya kukosa watoto, akiwa anaongea na mimi kwenye counseling. Alipokuwa akiongea Then katika maongezi yake Mungu akanipa maono. Akanipa maono akiwa anaongea. Nikamuona mwanamke amesimama pembeni analia machozi. Kisha nikamkatisha, nikamuuliza nani huyu anayelia pembeni kwako? Nikajaribu kumwambia, akasema ni rafiki yake aliyekuwa mwenzi wake aliyetarajia kumwoa hata akamlipia mahari. Lakini kabla hajamuoa akasikia fununu ya kwamba kuna mtu anatembea na yeye, na kwa hasira akaenda akafuta ule uchumba, akaamrisha zile mahari akaziacha, na kisha akamchukua huyo mke aliyekuwa naye. Na huyu dada yale aliyosema hayakuwa ya kweli, hatimaye ilijulikana hivyo, lakini alikuwa ameumizwa na ameachwa, na kisha huyu ndugu tayari alikuwa ameoa, na yale maneno aliyotamka yule dada yakafunga tumbo ya huyu mke ambaye tayari kuwa naye. Ilichukua rehema za Bwana, ilichukua neno la mtumishi yule dada kupata mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini? Kuna matamko yalitamkwa juu yake, na ikachukua neema ya Bwana juu ya mtumishi wa Bwana kuondoa hayo matamko. Nimekuja kukuombea leo, wewe uliyetamkiwa maneno na maisha yako yakafungwa, kwa neno hili ninatamka ukombozi wako, ninatamka kuachiliwa. Maneno yaliyokufunga kama kamba, yanakuzuia usisonge mbele, leo kwa upanga wa neno la Bwana ninayakatakata, nikikutamkia leo maisha yako yanaanza kusonga mbele in the name of Jesus Christ. Ninakuombea leo, kilichokufunga chini, maneno yaliyotamkwa kwa vizazi hata vizazi, yanatafuna familia yako, yanatafuna uchumi wako, ninayaondoa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kabla sijamaliza, ndugu mtazamaji, nataka ujue kitu kimoja, ya kwamba kuna mmoja anayeweza kuondoa matamko. Haijalishi ni nani alikutamkia. Yesu Kristo aliye neno. Maandiko anasema hapo mwanzo palikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Leo hii ukimpokea katika maisha yako, ana uwezo wa kuondoa matamko yaliyotamkwa katika maisha yako. Na leo ukimpokea katika maisha yako, ndugu yangu, atakubadilishia maisha, atakubadilishia hali. Naamini nimekuja kwako kimaalum kabisa kumleta huyu Yesu aliye tamko la Mungu mwenyewe, aliye neno la Mungu mwenyewe. Hawezi kumpokea neno na kaendelea kuendeshwa na maneno ya watu. Yule neno atahakikisha neno lake linaendesha maisha yako badala ya maneno ya watu. Nataka siku ya leo ufungue moyo wako, umpokee katika maisha yako, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hawezi kubwana maisha yako na maneno ya wanadamu yaendelee kukutesa katika jina la Yesu. Isaya sura ya 8 ule mstari wa 10 anasema, fanyeni shauri pamoja nalo litabadilika, semeni neno nalo halitasimama, kwa kuwa Mungu yu pamoja nasi. Leo akiwa pamoja nawe, haijalishi wanachokusema, haijalishi kinachosemwa, Mungu hataruhusu yaweze kutimia, atayabatilisha. Ninaomba ufungue moyo wako siku ya leo, umpokee kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako katika jina la Yesu. Rudia haya maneno nyuma yangu. Unapomruhusu Yesu aje katika maisha yako, neno mwenyewe aweze kushughulikia hayo matamko. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe, karibu moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante Yesu kunisamehe na kuniokoa. Kuanzia leo nimeokoka kwa jina la Yesu, amen, amen. Na ndugu mtazamaji, wewe uliokoka, unatamani, unatafuta kanisa la kuabudu, nikukaribisha kati ya makanisa mazuri mengi, Redeemers Assembly Church Mission ni moja makanisa mazuri. Popote ulipo unaweza kuwasiliana na mimi, au mahali ulipo kuna makanisa mengine mazuri, unaweza kuingia pale wewe uliokoka na ukajiunga na familia ya wanaokwenda mbinguni. Please hakikisha umeenda kanisani, usibaki nyumbani.
Mungu akubariki. Nina uwezo wa kupokea jina lako, niendelee kukuombea usimame katika wokovu. Naomba unitumie jina lako kwenye hizo namba zinazotembea chini ya screen yako ili niendelee kukuombea. Na wewe ambaye umepata ushuhuda, Mungu amekutendea jambo lolote kupitia kipindi hiki, naomba pia ukaweza kunitumia ushuhuda wako kwenye hizo namba zinazotembea. Kuna WhatsApp namba yangu pale, unaweza kunitumia nikaweza kusimama na wewe katika maombi kumshukuru Bwana kwa kila ambacho Mungu amekutendea katika jina la Yesu. Haleluya. Ninakwenda kuombea wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa na haya magonjwa yameachiliwa kwako kwa matamko, kwa dakika mbili tatu zilizobaki ninakwenda kuachilia neno la Bwana. Nataka uliamini leo. Kama vile ulisikia maneno yale yakakuumiza, sasa lipokee hili neno na hayo matamko yaondolewe. Nyosha mkono wako kuelekea screen. Baba, ninatamka kwa jina lipitalo majina yote, kila walichosukuma katika maisha yake yawe ni magonjwa kwa majina yao. Ninajua hizo ni roho. Kansa ni roho, ukimwi ni roho, paralysis ni roho, leukemia ni roho. Ninakuamrisha leo magonjwa, sikia neno la Bwana, achia maisha yake leo katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uzima, ninaachilia uzima kwa watazamaji wangu aliyefungwa kwenye gereza la madeni, kwa neno la Bwana ninamtoa ndani ya hilo gereza. Aliyefungwa na roho ya kuchelewa na kucheleweshwa, leo kwa neno la Bwana ninamtoa katika hiyo hali ya kuchelewa na kucheleweshwa katika jina la Yesu. Baba, ninaachilia uzima kwa neno lako Bwana, ninaachilia baraka kwa watazamaji wangu, ninaachilia baraka kwa kila anayenitazama. Oh, ninakutukuza Bwana, maana unamuinua Bwana aliyedharauliwa, aliyekuwa chini. Ninakutamkia leo, pokea kuinuliwa kwako. Wewe uliyefungiwa milango na maneno, ninakufungulia huo mlango leo, ninakufungulia huo mlango leo. Mlango aliokufungia kwa maneno ufunguliwe leo katika jina la Yesu Kristo. Ninaamini Mungu ametenda. Wewe uliyenyosha mkono, pokea uponyaji wako. Maumivu yanakuachia leo. Na unapopokea huo ushuhuda, ninaomba unitumie hiyo message, kila ambacho Yesu amekutendea, na Mungu akubariki, akutende mema katika jina la Yesu. Wewe ambaye Mungu ameugusa moyo wako, Mungu amekubariki, ungependa kuachilia sadaka yako, naomba nikubarikie hiyo sadaka. Na unapoiachilia hiyo sadaka, acha Mungu aitumie hiyo sadaka kuondoa hayo matamko juu ya maisha yako. Baba, ninaibariki sadaka ya mtazamaji wangu. Oh Baba, ninatamka ya kwamba mafanikio yaingie katika nyumba yake. Hiyo biashara itamke. Alikotoa kama ni biashara, hiyo biashara istawi. Alikotoa kama ni kazi yake, Baba, ninamtamkia promotion. Mema ya kufuate, fadhili zikufuate katika jina la Yesu. Umebarikiwa. Asante na Mungu akubariki, akutende mema. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta kutoka Redeemers Assembly Church Mission hapa Dar es Salaam, Kimara Mwisho. Mungu akubariki hadi wiki ijayo. Yesu ni Bwana.